Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa muda huu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kukutana tena hapa hapa Promover TV. Na leo liko jambo ambalo nataka kushare na wewe mpenzi mtazamaji wa Promover TV. Na kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu pamoja na uweza, asante kwa sababu ya muda huu, asante kwa ajili ya pumzi ulizotupa, asante kwa ajili ya neema hata ya chombo hiki cha habari ambacho Bwana umekisababisha ili kifanyike mtumishi wako. Tunaomba neema yako itufunike katika ujumbe huu ili Bwana mioyo ya wanadamu uliowafanya kwa uweza wako ikaweze kupona. Tunaomba tukijiweka wakfu mikononi mwako kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa wapenzi watazamaji wa Promover TV, ni muda mwingine ambao nimekuja na jambo moja tu ambalo nataka kushare na wewe siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuachilia neno lake ambalo linaweza likawa ni ngao ya maisha yetu. Neno lake ni neno ambalo limebeba hatima za wanadamu. Na somo letu kwa ufupi kwa siku ya leo linaenda kwa namna hii. Wewe ambaye unafuatilia ama unahitaji kuandika, unaweza kaandika hatima ya mwanadamu kimwili kutoka kiroho. Hatima ya mwanadamu kimwili kutoka kiroho. Wapendwa watazamaji wa Promover TV, Mungu wetu ni Mungu wa uweza. Kama tunavyoelewa ni kwamba Mungu yeye ni Mungu ambaye alizifanya mbingu pamoja na nchi kwa uweza wake. Na tukisoma maandiko matakatifu yanazungumza habari za Mungu aliufanya ulimwengu kwa uweza wake. Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa uweza wake. Na Mungu mwenyewe ni roho. Na ndio maana ili tuweze kuelewa mambo haya lazima tutafute roho yako. Hivyo niseme tu kwa haraka haraka ni kwamba leo tutaenda kugusa mambo machache na unisikilize vema. Inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kutoka katika maangamivu ulionayo au shida na changamoto zozote zile ambazo zinakukumba kwenye maisha yako. Mungu ni roho. Na tunaona katika maandiko, ukisoma kitabu cha Mwanzo tunakutana na habari za uumbaji. Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa uweza wake mwenyewe. Na ndio maana Mungu yeye kwa namna anayoitaka sisi tuwe, basi tuna kila sababu ya kuzifuata zile njia au lile neno lake, kuliamini, kulisadiki na kuliishi ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sikiliza nikwambie, hatima ya mwanadamu ilitengenezwa toka rohoni. Na ndio maana Mungu wakati anafanya uumbaji, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 28, tunaona namna ambavyo Mungu alimfanya mwanadamu katika roho. Kwa haraka haraka tukisoma katika maandiko haya, Biblia inasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Ni mstari wenye nguvu kabisa. Hapa tunamuona Mungu si tu anamuumba Adam peke yake, bali anamuumba mwanadamu ambaye ni wa kike na wa kiume, bali anatuumba sisi, mimi na wewe. Niseme jambo moja, mafanikio haya ambayo tunayazungumza katika ulimwengu huu tunaoishi, katika dunia hii iliyojaa shida na taabu, Watu wamekuwa wakikimbizana na maendeleo. Wanadamu wamekuwa wako busy sana kutafuta mkate wa kila siku, ambao huu ni mkate wa kulijaza tumbo ili miili yetu iweze kuwa hai. Mambo yamekuwa ni mengi sana ya purukushani za hapa na pale, mpaka tumejikuta sasa tunamsahau Mungu wetu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, naye akatufanya kwa mfano wake ili tuje kutawala, tuje kumiliki na kutiisha kila kiumbe. Na hichi kimepelekea sasa watu wamekengeuka na kuziacha njia za Bwana. Na mimi niseme kwamba siku ya leo ninaomba nikukumbushe kwa neno hili kwamba Mungu alipofanya uumbaji alifanya na akaachilia neno la ushindi katikati ya mwanadamu. Inawezekana yako mambo mengi ambayo umekuwa ukiyapitia. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikikuchanganya katika maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kiroho, maisha yako katika ndoa yako, maisha yako ya nyanja yoyote ile. Lakini lazima tutambue kwamba source au chanzo cha haya mambo yanayotutokea, shida iko wapi? Tunaelewa wazi kwamba wakati Mungu anamfanya mwanaume na mwanamke, mimi na wewe tulikuwepo ndani yake. Sikiliza nikwambie, ndio maana tunasema kwamba uzao au dhambi ya uzao ya kurithi ni dhambi ambayo inaweza ikaathiri kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Ni kwa nini? Kwa sababu mfumo wa Mungu jinsi alivyotengeneza, maana yake aliwaachilia wanadamu wote katikati ya tumbo la mwanamke mmoja, huyu ambaye tunamuona katika kitabu cha Mwanzo hii sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Tunaona kwamba walifanyika mwanaume na mwanamke. Maana yake mimi na wewe tulikuwepo katika ule uzao. Na ndio maana tunaona kwamba Mungu baada ya kurahisisha njia yake ya mafanikio ya mwanadamu, aliachilia baraka kwa Adam. Na ndio maana aliandaa kila kitu. Aliandaa bustani ya Eden ili sisi tuweze kuishi tu na kulinda na kuvitunza. Sikiliza, jambo moja ambalo Mungu alilihitaji kutoka kwetu ni kufanya kazi. Ni jambo muhimu sana ambalo aliliachilia, maana alimwelekeza Adam na akamwambia kwamba wewe nimekupa bustani, nimekupa kila ambacho kitakustahili wewe kwenye maisha yako, lakini wewe nenda ukaitunze ile bustani na kuilima. Maana yake aliachilia kitengo cha kufanya kazi. Lakini shida inaanzia wapi? Tunajikuta wengi tunajiona kama sisi si shina la uzao wa Adamu, na ndio maana tunajikuta tukihangaika katika mambo mbalimbali, ya kuhangaika kwenye maisha, ya kuhangaika kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiafya na mambo kadha wa kadha. Nikuambie jambo moja, mtumishi wa Mungu, kupitia Mungu huyu aliyemweza, yeye aliachilia hiyo neema juu ya hawa watu, na hawa watu walienenda katika namna ya kumsikiliza Mungu. Tukisoma maandiko yanazungumza wazi kwamba Mungu yeye alikuwa akifanya ziara ya kusema na hawa watumishi wa Mungu pale kwenye bustani karibu kila siku. Na hapa sasa tunaona wazi kwamba kulikuwa kuna mahusiano mazuri. Uchumi wetu unaharibika kwa nini? Afya zetu zinatupiga kwa sababu gani? Mambo magumu ambayo yanatukumba kwenye familia zetu, kwenye koo zetu tulizotoka, yanatokana na nini? Chanzo chake hasa ni nini? Tunarejea katika kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 3, ukisoma kwenye ule mstari wa 14 mpaka 19, tunaona habari za Adam wakiwa katika hali ya kumkosea Mungu pamoja na mkewe. Wao walifanya anguko kwa kutokuitii sauti ya Mungu, na ndio maana tunaona wazi kabisa kwamba Mungu akaiachilia laana juu ya watu hawa, na hiyo laana ililaani ardhi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini ardhi ililaaniwa? Kwa sababu sisi jinsi tulivyotokana au jinsi tulivyotengenezwa katika mili hii ya damu na nyama, ilitengenezwa kutoka katika udongo. Mungu akamfanya mtu, akafinyanga katika mavumbi, akamfanya Adam, na baada ya kumfanya ndipo alipoachilia ile pumzi. Na wakati anaachilia ile pumzi, manake alikuwa anawezesha lile dongo au lile likinyago ili liweze kupata uhai wa kiungu, ili liweze kuenenda sawa sawa na vile Mungu alivyokuwa anataka. Tukumbuke kabisa kwamba katikati ya ile pumzi ambayo Mungu alikuwa anaiachilia kwa Adam ilikuwa imebeba mafanikio yako. Katikati ya ile pumzi ambayo iliachiliwa kwa Adam ilikuwa imebeba hatima ya maisha ya watoto wako, hatima ya afya yako, hatima ya kiroho chako wewe na Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi kama wanadamu tunaoishi katika ulimwengu huu wa leo, Katika siku hizi za ukingoni, siku hizi za mwisho, lazima tuelewe kwamba Mungu anatazama ile source au kile chanzo kilichosababisha sisi na yeye tufarakane. Mungu alifarakana na Adam, lakini msababishi hapa ni Adam. Alianza yeye kukosea, kutokutii sauti ya Mungu, ndipo maharibifu yalipoanza, ndipo uovu ulipoanzia. Tunaiona hapa, tunaambiwa na Biblia kwamba mauti ikazaliwa. Baada ya kuzaliwa mauti, hatumuoni Adamu akifa katika damu na nyama. Hakufa kwenda kuzikwa, lakini tunaona kwamba vilivyokuwa vinalaaniwa ni vile ambavyo mimi na wewe tunahangaika leo. Tunaona kwamba tunahangaika huku na kule, tunasomesha watoto wetu, tunaenda katika mambo kadha wa kadha ili tuweze kujipatia maisha ambayo yana utukufu wa kiungu, lakini tunayakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali dhambi ya asili iliingia, na hapa ndipo tunapokosana na Mungu, na Mungu ndipo anapotuacha. Ndio maana tunajikuta tukihangaika kila kukicha. Lakini siku ya leo iko neema ambayo nimekuja kuitangaza kwako. Mungu wetu ni wa rehema sana, maana Mungu amebeba upendo. Tunasoma kwenye maandiko kwamba kuna habari za upendo katikati ya Mungu. Ndivyo tulivyo sisi, tunapaswa kuzivaa zile habari za upendo ndani yetu, ambaye ni Roho wa Bwana. Akikaa ndani yetu, maana yake tutakuwa na tunda la Roho. Tunavyokuwa na tunda la Roho, maana yake tunamshawishi au tunamhamasisha yule Roho wa Mungu kuachilia baraka katikati ya maisha yetu. Na ndio maana Mungu badala ya kutuangamiza, ilienda hivyo. Ndiyo, kuna kipindi ilifika wakati wa Nuhu aliamua kuteketeza kabisa, lakini kwa sababu ya huruma ya Mungu aliamua kuachilia uzao, au aliamua kuacha masalia ya uzao ambaye ni mimi na wewe. Na ndio maana hakuteketeza wote. Mungu wetu anatupenda sana. Tukisoma katika habari za kitabu kile cha Isaya, tunaona habari za utabiri wa mwanaume mmoja ambaye alikuja kutukomboa, ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona kabisa kwamba nabii huyu alisemeshwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kutabiri habari za kuleta ukombozi hapa duniani. Na huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Niseme na wewe mwana wa Mungu, siku ya leo na majira haya, ni lazima ukumbuke kwamba ni namna gani tulimkosea Mungu, lakini jambo la msingi la kulifanya na kulikumbuka zaidi ni pale ulipoanguka na kulitafuta sasa suluhisho la kutoka katika uharibifu, ili tuweze kuipokea ile neema tena kwa mara nyingine, ili Mungu aweze kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Iko neema ya Mungu na upendo wa Mungu ambao uliachiliwa kwa hali ya ajabu kabisa. Alimwachilia mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili aje atutoe katika ile dhambi ya asili. Sikiliza nikwambie, unajua kwa namna nyingine ukisoma maandiko sawa sawa unagundua kwamba Mungu aliamua kumtengeneza Adamu mwingine wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye sasa kupitia yeye sisi tumewezeshwa kwa namna ya uweza wa kiungu mwenyewe ili tuweze kufikia katika zile hatima ambazo zinatupeleka katika namna ya ushindi katika maisha yetu. Wako watu wengi wanatafuta katika namna ya kuhangaika huku na kule. Wengine wanaenda hata katika kuabudu miungu, wengine wanaenda hata katika namna ya hila za namna fulani, au kuna wengine ambao wanaenda mbali zaidi mpaka wanatoa na kafara za wapendwa wao wa karibu ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Lakini ngoja nikwambie siku ya leo na majira haya, yuko Mungu yeye aliyemweza, yeye mwenye nguvu, yeye anayeweza akamtoa mwanaye wa pekee ambaye alikuwa hana makosa, ambaye alikuwa hana mawaa. Biblia inazungumza inasema kwamba yeye ni kondoo msafi asiyekuwa na doa, na yeye alihukumiwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni lazima ugundue kwamba ni mahali gani natakiwa kukimbilia. Hatuna kimbilio jingine bali ni kimbilio ya Yesu Kristo. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kututoa katika maangamivu. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kututoa katika shida na taabu tunazozipitia. Yamkini umepita kwenye mateso, umepita kwenye magonjwa, umepita kwenye laana, huelewi, umechanganyikiwa. Yamkini umezulumiwa fedha zako kwa kupeleka kwa waganga, umepeleka fedha zako sehemu mbalimbali, umeliwa fedha zako, umeagizwa kupeleka kuku, mbuzi, ng'ombe, au kuna muda mwingine mpaka umeambiwa kwamba inabidi umtoe hata mzazi wako ili uweze kufanikiwa. Ndugu yangu, hapo unajidanganya. Shetani asili yake ni uongo. Shetani Anazalisha waongo, na ndio maana ukiangalia kwa haraka haraka dunia imekuwa kama imechanganyikiwa leo. Tunavyozihubiri habari za Yesu Kristo, shetani ameweka utando, ameweka giza katikati ya fikra za wanadamu ili tusiweze kung'amua kwamba ni wapi njia sahihi tunapaswa kuifuata ili tuweze kuwa na maisha ambayo ni ya ushindi, maisha ya uzima, maisha ya baraka, maisha ya neema. Liko neno moja tu ambalo unapaswa wewe kulichukua na ili neno likabadilisha historia ya maisha yako. Ni neno moja tu, neno la kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini tu kwamba utakapompokea mwanaume huyo anaitwa Yesu Kristo, yeye ambaye ametukuka, yeye ambaye anatawala duniani hata mbinguni, yeye ana uwezo wa kurudi kule ambako Mungu alizitamka baraka kwamba nendeni ulimwenguni kote, mwende mkatawale, mkamiliki na kutisha kila kiumbe. Yeye ana uwezo wa kuenda kule rohoni kwenye store, ziko hazina zako zilikowekwa, iko afya yako imewekwa mahali fulani rohoni, iko mali yako imewekwa mahali fulani rohoni, iko neema imeachiliwa. Wako watoto wako ambao wamefichwa, wamewekwa mahali fulani, lakini ili uweze kuwapata. Na ndio maana Biblia inazungumza habari za hazina za gizani. Zipo hazina za gizani ambazo ukimwendea yeye mwenye ufunguo, sikiliza nikwambie, uko ufunguo ambao wenyewe unatuonyesha wazi kwamba ni njia ipi ya kuifuata. Pasipo huo ufunguo, mpendwa, huwezi ukamudu mikiki mikiki ya adui, maana yeye amekuwa akitukengeusha. Sikiliza nikwambie, umewahi kujiuliza kwamba ni kwa nini shetani anapiga fahamu zetu? Shetani anapiga fahamu zetu kwa sababu anajua fahamu zetu zikifunguliwa ndipo tutakapoiona ile neema ya kumkimbilia Kristo. Lakini ni kwa neema ya Mungu tu kupitia hapa hapa Promover TV. Yuko Mungu ambaye ni mweza, yeye aliyetenda kipindi kile cha Nuhu, yeye ambaye alitenda katika historia ya Biblia. Ukisoma maandiko mbalimbali tunaona watumishi wa Mungu wengi waliokuwa wakifanikiwa kwa sababu walimuinamia Mungu. Tunamuona mtumishi wa Mungu Ayubu, tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Hawa ni watumishi ambao na wao walikuwa wana miili kama mimi na wewe, na wao walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe. Lakini kwa nini walipewa mamlaka ya kusimama na kuinuka? Kwa nini walipewa mamlaka ya kutawala? Kwa nini waliachiliwa mamlaka? Sikiliza, kwa sababu asili ya Mungu ni asili ya mwanadamu, maana tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lazima na wewe ujue kwamba wewe ni mfano wa Mungu. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kutisha. Chukua neno hili, badilisha moyo wako, badilisha mitazamo yako, na uamini kabisa kwamba Bwana kupitia Yesu Kristo anaenda kubadilisha maisha yako. Wala huwezi ukabaki hapo ulipo. Lazima uamini kwamba kuna mambo yanaenda kubadilika kipindi tu utakapopiga hatua. Wala usiangalie nyuma, usiangalie historia ya babu yako, usiangalie historia ya mama yako, usiangalie historia kwamba kuna ugonjwa uliwahi kumuua shangazi yako na wewe unapitia leo. Hapana, yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha. Labda naomba nishare jambo moja kwa haraka. Chochote ambacho tunakiona katika ulimwengu wa damu na nyama, original yake iko rohoni. Amini tu, chochote ulichonacho, kama ni mikono ulionayo, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mikono pia. Kama ni miguu, maana yake kuna miguu katika ulimwengu wa roho pia. Kama kuna umasikini, maana yake umasikini katika ulimwengu wa roho upo pia. Lakini tuna uwezo wa kubadilisha. Kama ilivyo mikono yako unapoamua kufanya kazi, maana yake Biblia yenyewe inatuongoza na kutuambia kwamba Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Maana yake lazima utafute code, utafute password za kiroho na uelewe kabisa kwamba Mungu anataka nifanye jambo gani. Hauwezi ukainuka tu ukafanya biashara yoyote. Hauwezi ukainuka tu kwamba ulikuwa mgonjwa ukapona from nowhere. Lazima ujue kodi za kimungu. Na kodi namba moja ambayo ndo hii nakupa leo ni kodi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pendwa, Mungu anatupenda sana. Mungu yeye ni mwingi wa rehema. Amua tu leo, Mungu atakutendea jambo lililo kubwa na litakuwa ni jambo la ushuhuda katikati ya familia yako, katikati ya ushuhuda mkubwa kabisa utashuhudia katikati ya umati wa watu. Jamaa zako watashangaa na watamkimbilia Mungu ambaye utakuwa umeamua kumpokea leo kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umefuatilia kipindi hiki kifupi. Nikuahidi tu tena, Mungu atupe neema, tutakutana tena kwenye kipindi kingine, na kabla sijafunga naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka na utukufu, Mungu wewe uketie mahali pasiri, wewe uliyetufanya sisi kwa uweza wako na ulitufanya katika roho ukatubarikia katika roho. Bwana, tazama vijana wako, baba zako, tazama kina mama, vijana na wengine wengi ambao wamefuatilia kipindi hiki. Neema yako na utukufu wako Bwana ukasimame juu yao. Achilia neema ambayo uliiachilia katikati ya watumishi wengi tunaowasoma katika maandiko matakatifu, ili wakapate kukujua, ili wakapate kuifata njia yako, ili wakapate kukupokea, maana wewe ni njia ya uzima na kweli. Wewe ni Mungu ambaye unatajirisha, Mungu ambaye unabarikia, Mungu ambaye unaponya. Nami kwa mamlaka na mafuta ulionipaka, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yoyote ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza, mamlaka zozote za kipepo, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kukata kila minyororo, kila ashera zilizosimama, kila kamba na kila mikatale katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima kwa wote waliokuwa na udhaifu, maana kupitia wewe uwezo wa kuponya magonjwa yote unawezekana. Yeyote aliyefungwa kwenye magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo akapokee uzima saa hii, akapokee neema ya afya njema, akapokee baraka katika jina la Yesu Kristo. Simama mwenyewe Bwana kwa ajili ya watu wako, ukafungue ndoa zao, fungua biashara zao, uchumi wao, fungua watoto wao, fungua familia zao, ili waweze kutoka katika vile vifungo na zile laana zilizotoka katika Adam ambaye ni mwanzilishi wetu. Sante Bwana kwa sababu wewe umetenda, na kwa neno lako kwa imani tunaamini imekuwa, na kama lilivyo neno lako liishivyo. Neno lako liliishi ulipotamka iwe usiku na iwe mchana, ndivyo ilivyokuwa. Neno lako liliishi ulipotamka kwamba natenganisha nchi kavu pamoja na maji, pamoja na bahari na mito, ndivyo ilivyokuwa. Nami Bwana, kwa kuamini hivyo, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno lako likawe mbegu njema yenye kuotesha, yenye kukuza, yenye kubariki na ikaonekane tele tele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Barikiwa sana kwa wewe ambaye umesikiliza kipindi hiki. Mungu akubariki. Unaweza ukanipata pia kwa mawasiliano ya simu namba 0622 6000, alafu mwisho utamalizia 40. Nitarudia, ni 0622 6000 40. Nipigie simu, tunaweza tukashauriana na maombezi pia. Mungu wetu aliye mbinguni awabariki sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.